Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetang'ula amewarai wananchi kuungana na kushirikiana na Rais William Ruto katika juhudi za kujenga taifa. Wetang'ula amesema kuwa ni kwa kutembea pamoja ndipo nchi itaweza kufikia maendeleo, akitoa mfano wa kiongozi wa upinzani Raila Odinga ambaye kwa sasa anaonyesha ushirikiano wa kweli na serikali.
Na tunaomba wananchi tushirikiane, tujenge nchi yetu na tukemee wale ambao wanataka kucheza siasa ya chuki, ya ukabila, ya matusi na kukoseana heshima, kwa sababu nchi yetu lazima tuwe pamoja ndio tuijenge.
Aidha, Spika Wetang'ula ameonyesha furaha yake kuhusu fursa zinazotokana na Ziwa Victoria, akisema kuwa ushirikiano kati ya wavuvi wa Kenya na wenzao kutoka Uganda unaweza kuleta manufaa makubwa ya kiuchumi kwa wananchi wa pande zote mbili.
This resource here called Lake Victoria, the second largest freshwater lake in the world, can turn our country into a middle level developed country. And we can't develop that resource kama tunagombana. Hata wakati mimi nilikuwa waziri wa Foreign Affairs, tulikuwa na mambo imechacha hapa sana ya Migingo. Tukaenda huko, tukajaribu, tukarekebisha, na sasa nimefurahi juzi Rais Museveni alikuwa Nairobi, wamesema hatutaki tena kuona wavuvi wetu wakishikwa kiholela na askari kutoka nchi jirani.
Spika huyo amehitimisha kwa kuwahimiza wananchi kudumisha amani, mshikamano na maelewano miongoni mwao, akisema kuwa bila utulivu wa kisiasa na kijamii, juhudi zote za maendeleo zitafifia. Ameahidi kuendeleza kushirikiana na viongozi wengine kuhakikisha kuwa Kenya inaendelea kusonga mbele kwa manufaa ya wote. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Brigid Sikuku.